Boychindu TV.
Kaka, vipi liko?
Mambo
Vipi?
Kwema.
Shida nini kakangu? Mbona kama unapitia mateso?
Nimeanguka hapo, mguu wangu unaniuma sana.
Hii yote?
Eh, mguu si mguu bandia huu.
Eh?
Kwa ni unaenda nani Kariakoo sasa nimejikwaa hapo nimeanguka vibaya ndio hapo napumzika.
Eh?
Eh.
Na mimi na ndugu yangu alifanyaga vile vile.
Unanisaidia sana huu.
Natengenezaga.
Eh, unataka kuangalia?
Natengenezaga mimi.
Eh. Upo hivi eh.
We.
Eh. Eh. Unanisaidia sana mguu. Ah. Yaani mwaka wa 10 kaka sifanyi kazi za mikono. Nikiwa na huu fanya kazi zote lakini huu da. Yaani mguu unanisaidia huu.
We.
Eh, eh.
Kumbe.
Eh.
Na mimi nilijuaga wewe ni mzima.
Ndio hivyo
Kumbe huu sio mguu wako.
Huu wa kusoa kwangu bandia tu unanisaidia.
Unavaaga?
Eh, navaaga hapa hivyo.
Jua. Au ngoja.
Wewe wananchi, yule ai ai ai. Wewe wewe jo.
Ndugu zangu watazamaji wa Boychidu TV, ni kwamba muda huu tuko maeneo ya mtaa kwa mtaa, na sasa tumefika eneo la tukio na tutaenda kuangalia nini kimetuleta huu mtaa, na sasa tuko live na muendelee kutufuatilia katika channel yetu ya Boychidu TV. Na sasa tunaenda kumuona mtu mmoja ambaye amepolwa mguu akibaki akilia. Tunavyoona tunasikia kilio lakini hatujajua nini kimemkuta ndugu yetu, lakini endelea kutufuatilia. Halo ndugu, halo ndugu, tafadhali tunaomba tusikilizane tafadhali, tuweze kusaidiana kati ya moja au mbili, tujue jinsi ya kusaidiana. Ndugu, unalia nini na nini kimekukuta? Na tunapenda tupeane ushirikiano ili tuweze kuona namna gani ya kusaidia. E bwana, mambo vipi kakangu? Tunaomba tafadhali upunguze hasira na upunguze mkali ambao unakusibu unalia muda wote, ili tuweze kusikilizana na kuelezana nini kimekusibu, na sisi tutakueleza kwa nini tumefika. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Alam, natokea Mbezi. Nilikuwa napita hapa sasa nimejikwaa hapo nikawa nimeanguka, na mimi nina mguu wangu ni mlemavu, sasa natumia mguu bandia. Unaona? Sasa nikawa nimepumzika hapa. Unaona? Akapita kijana mmoja hivi kama yani mtu tu ambaye wa kawaida. Unaona? Akaniambia una shida gani? Mimi nikawa namwambia bwana, mimi nina tatizo la mguu napumzika hapa.
Tunaomba tujue ilikuwaje mpaka ukafika eneo hili ambao ni hatarishi kwa afya ya kila mtu. Umefikaje hapa?
Mimi mazingira yake kweli ni mgeni, sasa nilikuwa sijajua. Sasa hapa nilikuwa napumzika tu.
Kama inavyoonekana hana mguu, na kinachomkera na kinachomliza sana ni kwamba Ule mguu ndo ulikuwa unaofanya ana survive. Hebu tunaomba kujua ule mguu ulifanya nini na nini kilikukuta na shida ni nini?
Huyu mguu mimi ni tatizo tu la kuzaliwa nalo. Nilipozaliwa, nilipokuwa mlemavu, baada ya muda ni mtu tu naye alinishika mkono.
Cameraman, naomba nikae sehemu nzuri niweze kuongea na ndugu yangu nijue challenge ili niweze kujua namna gani ya kumsaidia. Karibu sana, naomba tukae pale. Bwana, pole sana, pole sana, ni mambo ya dunia. Hujafa hujaumbika. Leo ni tupo mtaa kwa mtaa kama unavyoona. Tutaenda kupata mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu ambaye ameibiwa mguu live akiwa mtaani huko akizunguka. Na tafsiri yake ni kwamba alikuwa akizunguka kutafuta riziki ya kila siku, lakini bahati mbaya amekutana na kishoka kibaka, amempora mguu na kupotelea huko kusikojulikana. Bwana, live ni kwamba tunaripoti matukio kadha na kadha. Ndugu yetu nani kutoka Mbezi alitembelea mtaa wa Buza akakutana na watoto kishoka. Watoto kishoka wa Buza sio watu wazuri sana. Karibu tueleze huo mguu, tunataka tujue kwanza historia kidogo kwamba huo mguu ulifanya nini na chanzo cha wewe ulemavu wa mguu ulitokana na nini? Yaani chanzo ni nini?
Huu mguu mheshimiwa, mimi ni tatizo tu kidogo la kuzaliwa nalo. No. Sasa nilipo
Naomba ni tuoneshe mguu ulizaliwa nao au ulikatwa mguu au ulipata ajali. Tunaomba kujua chanzo cha wewe kuwa kilema wa mguu ni nini? Tunaomba tuoneshe mguu.
mguu huu hapo unavyoona. Ni tatizo tu kidogo la kuzaliwa nalo. Sasa nilipokuwa nimezaliwa hivi ndio hivi jinsi ulivyo, sina unyayo.
Tunaomba sauti, tunaomba sauti. Umesema mguu ulifanyeje? Ulizaliwa nao au ulipata ukilema ukubwani au kuna mahali ulienda kupola mali wachawi wakakufanya vibaya ndio ukapata hiyo changamoto, au kuna changamoto tofauti na hiyo?
Huu mguu mheshimiwa sio ajali wala sio tatizo lolote la kulogwa. Huu mguu mheshimiwa ni tatizo la kuzaliwa nalo.
Ulijisikiaje?
Kwa kweli nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa sielewi mimi nimeumbwaje, lakini nilipokuja utu uzima akili ilipokuwa inakuja ile halisi ya kibinadamu ndo nikaja kujigundua kwamba mimi ni mlemavu.
Je, wazazi wako walifikiria nini kuhusiana na ugonjwa wako?
Wazazi nao katika maisha yao kwa kweli hawakutegemea kama mimi nitakuja kuzaliwa hivi.
Na je, haiwezi kuwa ni source kuzaliwa hivyo kwamba huenda ilikuwa ni mbinu ya wazazi wako au ni ndugu zako au majirani? Si unajua kwenye maisha kuna figisi nyingi sana.
Ndio. Kiukweli mheshimiwa, mimi kiukweli sijui kwamba wazazi wao ni kama
Mpaka sasa hivi tunapenda kujua umri wako, una miaka mingapi na umepitia changamoto zipi kutokana na ulemavu wako?
ulemavu wangu mimi huu, changamoto ni nyingi sana ambazo mheshimiwa nikikuhadisia.
Tunaomba kujua changamoto ambazo unapitia kwenye ulemavu wako.
Changamoto kwanza, mimi siwezi kutembea umbali mrefu kulingana na mguu wangu jinsi ulivyo, na changamoto nyingine kwamba sina kazi, ni mtu tu ambaye alinisaidia huu mguu, alinishika mkono kulingana na jinsi nilivyo, akanionea huruma, akanipeleka hospitali, akanisaidia. Lakini mimi sina kipato chochote, sina mazingira yote yale kusema labda naweza nikapata mguu mwingine kama huu.
Na tangia umezaliwa na mpaka umefikia umri huu, haujawahi kutana na ajira yoyote na mtu yoyote kukupa ajira, au hujawahi kubahatika kupata pesa nyingi ukaanzisha biashara yako?
Kiukweli mheshimiwa, sijawahi. Mimi niliposoma tu elimu ya msingi, nikaenda sekondari nikafaulu. Kuna mtu tena mwingine akanishika mkono, alinipeleka VETA nikasomea umeme. Nilipomaliza hapo basi, nilipoingia mtaani sikubahatika kupata ajira yoyote mpaka leo, kwa nahangaika tu.
Je, unahisi ni nini kilichofanya wewe usipate ajira?
Nashindwa kuelewa.
Kilichosababisha wewe usipate ajira mpaka leo ni ulemavu wako. Si unajua binadamu ni watu ambao wana ubinafsi. Kwanza wananyanyasa sana walemavu, wananyanyasa watu wasiojiweza. Na mimi nitaongelea hili swala. Jamani, popote mlipo, ndugu na majamaa, hujafa hujaumbika. Tujaribu kuwashika ndugu walemavu, ndugu wasiojiweza, mayatima pia tuwatembelee, na pia hata hawa wajane tuwatembelee na tuwasaidie kila mtu. Yaani ni shoti watu wasiojiweza, watu tunaoweza tujaribu kuwashika mikono watu wasiojiweza. Na hivyo tukifanya hivyo tutapata mafanikio na thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Bwana, sisi Hatutakuacha, tutalifikisha hili swala kwa serikali, lakini pia serikali ina mchango mkubwa kwa watu wasiojiweza na vilema, labda tu wale watendaji hewa. Cha kufanya ni kuwaona ndugu zetu hawa ambao wana ulemavu. Tujaribu kuwakumbuka watu wasiojiweza na tujaribu kuwatembelea watu ambao wana uhitaji, na watu ambao tutawapa kipaumbele ni kwamba tuwatembelee watoto yatima, wamama wajane na watu wenye ulemavu. Ni mimi mwandishi wa habari kutoka Boychidu TV, na sasa tuko live, tupo mtaa kwa mtaa. Tumeamua kumsaidia huyu ndugu na kumchukua kumpeleka katika ofisi zetu ili tuone namna gani tutaweza kumsaidia.
Kama mlivyosikia wenyewe, mimi ni kwa kikubwa tu naomba tu msaada kwa wale watakaoweza kunisaidia wanisaidie. Maana hapa hata sielewi niende wapi. Sielewi. Naombeni tu msaada wenu.
Boychindu TV,